Nashukuru Mungu kabisa kwa sababu ya mambo ambayo Mungu anazidi kutendea. Tunapenda nchi yetu, tunapenda taifa letu, tunapenda serikali yetu. Hata kama kuna mambo ambayo bado haijatimia, tunapenda tu serikali yetu, tunapenda watoto wetu, na tunapenda pia na mapolisi wetu sana, maana wamepewa jukumu lile kutulinda na ubaya wowote ule ambao unaweza tokelezea. Kwa hivyo tunawapenda na tunapenda maaskari wetu. Sema ninapenda maaskari wetu. Sema ninapenda viongozi wetu.
Napenda maaskari.
Sema ninapenda wanarika wetu.
Napenda wanarika.
Amen. Hao wote ni watu wa maana sana katika maisha yetu, na tunapenda sana pia kiongozi wetu wa taifa, rais wetu tunampenda na tutamwombea kabisa, na mambo itakuwa vizuri na jina la Bwana litatukuzwa. Amen. Nataka tuendelee kiasi about the Holy Communion, the blood of Jesus Christ and the body of Jesus Christ. Fungua nami in the book of Matthew chapter 26. Matthew chapter 26. Matthew chapter 26. Kuna mstari pale ambao alisema ya kwamba verse number 29. Matthew 26 verse number 29. Verse number 26. Matthew 26, verse number 26. This is what the Bible says. We are speaking and we are talking about the body of Jesus and the blood of Jesus, the new covenant. The new covenant in the blood and the body of Jesus. And we commemorate every day, every time when we gather by partaking of the Holy Communion. Verse 26 was Matthew 26. And as they were eating, Jesus took bread and he blessed it and he broke it and he gave it unto the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Nataka uangalie ule mstari vizuri. We have to walk in the spirit. As they were eating, so when the Bible says that they were eating, it comes to our mind that they were in a feast. When they were eating, Jesus took bread. Yesu akachukua mkate. And he gave it unto them and said, he blessed and he broke it. Alichukua mkate, akaubariki na ukauvunja-vunja. And he gave it to the disciples and said, "Take and eat, this is my body." Amechukua mkate, ameubariki na ameuvunja-vunja na amewapatia. Amewapatia nini? Amechukua mkate, ameubariki na ameuvunja-vunja na amewapatia. Amewapatia nini? Mtu aseme hapa. Si useme, acha kuogopa. Alichukua mkate, akaubariki na akavunja-vunja na akawapatia. Aliwapatia nini?
Mwili wake.
Hapa tu the context of verse number 26. He took bread. He blessed the bread. And he broke it. And he gave the bread to them. Aliwapatia nini? Literally.
Mkate.
Usispecialize mambo, usiweke kiroho pale. Kiroho. No. Literally aliwapatia mkate. Hakuwapatia mwili. Hallelujah. Aliwapatia mkate. Na sasa hapa maandiko yanasema hivi, "Take and eat because this is my body." Na hapo sasa ndio tunaingiza kiroho kiasi. So the bread was the body of Jesus Christ. Mkate ulikuwa ni mwili wa Yesu Kristo aliyowapatia, but literally, kwa kutazama na kwa kuangalia, aliwapatia mkate.
Kwa kutazama na kuangalia in the Holy Communion tunapeangwa mkate. Lakini in the spirit hiyo sio mkate, ni mwili wa Yesu Kristo. Chukueni mule, maana huu ndio mwili wangu. Verse 27. Then he took the cup and gave thanks, and he gave it to them, and he said, "Drink from it, all of you." He took a cup. This cup ilikuwa ni the cup of juice from the vine, the fruits of the vine. When they are squeezed, they used to give out a drink, a juice. Vine, zabibu zimefinywa, zimetoa maji yake. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa a cup. Aliwapatia juice ya vine, zabibu. Literally aliwapatia nini? Juice ya zabibu aliwapatia. Namba 1, alichukua mkate akavunja vunja akawapatia, akawaambia huu ni mwili wangu. Namba 2, amechukua zabibu ambazo zimefinywa, the cup, na amewapatia juice ya zabibu, na anawaambia nini? Take a drink, for this is my blood. Hallelujah. For this is my blood, verse number 28. For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sin. Angalia hapa. Anawapatia mkate, anamwambia huu ni mwili wangu. In the Holy Communion huwa tunapewa mkate, but in the spirit world sio mkate, ni mwili wa Yesu Kristo. Anachukua zabibu ambazo zimefinywa, zimetoa juice yake, anawapatia ile juice, anawaambia chukueni hii mkunywe, maana hii sio juice, this is not a vine juice, it is my blood which is shed for many for the remission, removal of sin. So when we are partaking of the blood of Jesus Christ, tunasema ya kwamba the purpose of this cup is for the remission, is for the removal of every sin that might be operating in my body, that might be operating in my systems, that might be operating in my spiritual world. It is for the purpose of removal of every sin. Because the blood of Jesus Christ was shed to remove the sin of the whole world. Sasa kama damu ya Yesu Kristo ilikuwa na uwezo wa kutoa dhambi za dunia nzima, kwa nini isitoe dhambi zako na vile ni kidogo? Dhambi zako is just a fraction, a drop in an ocean. The blood of Jesus Christ is able to cater for the water in the ocean. What about a drop? Zako tu ni drop. Ambia mwenzako dhambi zako ni drop. Dhambi za ukoo wa kwenu ni drop. Dhambi za mababu zako ni drop. Dhambi za ukoo wa kwenu, dhambi za taifa letu ni a drop. God is able to remove the sin of our nation. God is able to remit. To remit is to remove fully the sin of our nation, fully in totality. Hallelujah. God is able to remove and to remit the sin of the world, your sin, the sin of your clan, the sin of your generation, the sin of your fathers, the sin of your mothers. God is able to remove. It is just a matter of faith. Ambia mwenzako imani. And we spoke much about faith. Na tukaona some kwamba the faith that you are supposed to have, it is only the faith of Jesus Christ, not the faith of the prophets, not the faith of your people, not the faith of the words that you are hearing from people. We are supposed to have the faith of Jesus and Jesus Christ only. It is just a matter of believing that your sins are removed by the blood, they are remitted by the blood of Jesus. Na usitake mambo ingine zaidi ya hiyo. That is enough. Unajua kuna watu ambao ndio waamini lazima wasukasukwe, wasukumwe, waangushwe, wakanyangwe kichwa, wagaragari, hiyo ndio waamini. No, just believe.
Ambia mwenzako wewe amini tu. Sio lazima ubingilitwe huku chini, ukanyangwe, utapike mapepo. Unatapika chakula ambao ulikula asubuhi, utaona njaa. Sasa ulikula ya nini kama unaenda kutapika? Hallelujah. Si ungekaa tu bila kutapika, bila kukula. So why should you be lazima usokotwe ufinywe tumbo? Na in the real sense ukizungushwa hivyo sana utaona mailiti na utasikia kutapika na utatapika tu. Utatapika. Na hiyo sio mapepo, sio nini. Hiyo ni nature. Hallelujah. We just believe. Have faith in Jesus. Have faith in God. Only that. Usitake mambo zingine. Kwa hivyo alichukua juice ya zabibu, sio pombe. Hey, alichukua juice ya zabibu, sio pombe. There are some people who advocate for wine in the Holy Communion. Pombe ni pombe, iwe iko na percentage kidogo ama iko na percentage kubwa, pombe ni pombe, na kanisani hatukunywangi pombe. Uliza mwenzako, wewe ni mlevi? Sasa kama wewe sio mlevi, kwa nini ukuje kanisani upewe pombe? Hiyo ni kupotoshwa. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni elawa. That is leaven ambayo unaongezewa. In the church we give juice in the form of juice, but we believe it is the blood of Jesus. In the church we give bread in form of a bread, but we believe it is the body of Jesus Christ. Kwa hivyo kama ulikuwa unatarajia upewe pombe in the Holy Communion hapa kanisani, hakuna pombe. Hakuna pombe. Na ulevi ni mbaya, ni ya shetani. Pombe ni mbaya, ni ya shetani. There are some believers who have funny faith. Funny faith. Yaani unaona mtu ni so spiritual lakini ni mlevi. Sasa pombe kidogo huwa haileweshi. Kuna mchungaji mwingine ambaye amepotoka juzi alituambia kwamba Biblia inasema walipomwona Yesu Kristo waliangalia, tazama huyu mlevi na behold a friend of drunkards and a gluttonous person who is a friend of tax collectors. Kwa hivyo akatuambia Jesus Christ was a drunkard and he was a gluttonous person. Na anatumia maandiko na anako na all the boldness. Yesu Kristo hakuwa mlevi. Hallelujah. Alichukua juice of vine. Na anatumia maandiko. Tazama huyu mlafi na mlevi, rafiki wa watoza ushuru. Kwa hivyo Yesu alikuwa mlevi? Okay, hiyo isichukuliwe na pole. He said like, which is so wrong. Jesus Christ was not a drunkard. Maandiko yanasema in the book of Ephesians that we should not get drunk with wine. Instead, we should be filled with the Spirit of God. Spiritual people don't take beer. Spirit-filled people don't take beer. But carnal people, they take beer.
Yes.
Carnal Christians, they take beer. But spiritual Christians don't dare taste even beer. Because inside of it, there is every debauchery. Angalia the consequences of people who took beer in the Bible. Mwangalie Lutu. Ameponywa all the way from Sodom and Gomorrah destruction. Mtazame alipopelekwa mahali fulani, wasichana wake wawili wakaangalia mzee, wakampimia, wakaingiwa na kimwili, wakampea pombe. Mzee akalewa, akafanya vituko. Watoto wakazaliwa ya binti na baba yao. Wa kwanza akazaa wa Moabi, the Moabites, ambao baadaye Mungu aliwalaani akasema remove all the Moabites from the land. Wa pili, the next night, walikuwa wajanja, wa shetani, wakora. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Walikuwa wanapanga vizuri, tupe baba yetu pombe kilewe. So that the consequences of drunkenness. The next night, yule mdogo akabeba mimba.
Akazaa the Amorites. Waamori, Amorites and Moabites. They were cursed people. They were people of the nations. They were nations. Mungu anawaambia kwamba I will take you to that land of Moabites and Canaanites. Destroy them, remove them. Why? Their source was evil. Ndio niliwaambia kwamba the source of everything is very crucial. Their source, how they were brought up into this world, it is in a wicked way. It's evil. That is why Mungu alisema kwamba waondolewe. They are people who are defiled. Pombe ni mbaya. Ambia mwenzako pombe ni mbaya. Na hata usiende mahali ambapo pombe zinapeanwa. That is sometimes you expose ourselves into dangers. Tukiona tu na ikiroho kiroho tu, unaenda unakaa tu meza moja na wanakunywa pombe. Mzinga iko hapo na uko tu hapo hivyo. Utakunywa tu hata kama hukunywi rechere, hiyo harufu inaingia, unatoka hapo macho mekundu. Mithali nasema kwamba ni nani huyo ambaye ako na macho mekundu? Ni mlevi. Utatoka hapo ukiwa na macho mekundu, mlevi. Na utakuwa mlevi. Uliza mwenzako, ushawahi sherehe ambayo inakunywa pombe, ulikunywa?
Mtoto.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba wakati kuna bash ya mtoto, wakati kuna sijui inaitwa
Ya mwana.
kuna ingine welcome baby.
Baby shower.
Baby shower, eh. Welcome baby, baby shower. They take beer. Kuna familia nilienda nikaalikwa vizuri, mchungaji na bibi yake, kujeni tuko na sherehe, tumewaalika, kujeni tukule tukunywe na mtuombee. Tukakula na tukakunywa maji na tukakula vizuri. Baadaye mama akachomoa mzinga. Namuuliza mama fulani, mzinga, pombe yenyewe. Ananiambia hii haina pombe. Nikamwambia hii imeandikwa nini? Hapana, hii it is non-alcoholic, lakini jina ni ya pombe. Kwa hivyo mama kaniambia, wewe kama pastor utakunywa, mimi siko. Akajitenga. Na mimi nikamwambia yenyewe hii hatutaki, hii hatukunywangi. Ambia mwenzako pombe ni mbaya. Ilisababisha mzee mzima akae akiwa uchi na ikaleta laana kwa watoto wake. Lutu mzee mzima amebarikiwa, ameokolewa na gharika, mvua nyingi imeangamiza na imeua watu. Nuhu, Lutu ametoka kwa Sodoma na Gomora, lakini pombe inamwangusha. Nuhu pombe akalewa akaanguka. Kazi ya mlevi ni kulewa na kuanguka na kupii everywhere. Asubuhi nilikuja saa 11:30 nimepata mlevi anapii kwa barabara tu. Hana pia hata hana shughuli. Ni mlevi asubuhi. And you take beer, you become mannerless. You become just nothing. You are naked. Pombe ni, ambia mwenzako pombe ni mbaya. So any church that advocates for drunkenness, for wine in the Holy Communion, that is wicked. It's wicked. It should not be found in the body of Jesus Christ. We take juice and bread. Full stop.
Amen.
Juice for blood of Jesus, bread for the body of Jesus Christ. That is all. Hebu turudi Matthew 26 mahali ambapo tulikuwa. Anasema hivi verses number so kama wewe unakunywa kamnyweso wacha. Kuna mama mwingine aliniambia kwamba hapana, nikienda ushauri lazima nikuje na kibuyu ya kalobo. Na ni mtu wa, na juzi nilikutana naye akitoka Kesha all the way from Thika. Ametoka Nairobi ameenda Kesha Thika. Lakini akienda ushauri lazima akuje na kibuyu ya kalobo. Karobo. Traditional beer of Wakamba. It's very bad. Ati ni asali, si ni asali tu ya ni asali tu ya nyuki, si ni asali ni nzuri na meratina. Meratina tu is just a plant. Karobo ni karobo, pombe ni pombe. Pombe ni mbaya. Hallelujah. Amen. The Bible says, the Bible says, the Bible says. Tulikuwa Matthew 26. Matthew 26. Matthew 26. Sisi tumeanza kuongea kiasi, Mungu aangalie.
Matthew 26 verses number, hallelujah, very good. Verses number 20. Matthew 26 verses number 28. For this is my blood, the blood of the new covenant. Blood of the new covenant is the blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sin. Verse number 29. I say to you, I will not drink. I say to you, I will not drink of this fruit of the vine. Fruit, matunda ya mzabibu, sitaikunywa tena. From now until the day when I drink it anew with you in my Father's kingdom. Ule mstari unatuhakikishia kwamba the Holy Communion we shall partake of it with Jesus in heaven. Kwa hivyo sio sherehe ya Holy Communion, sio ya kuishia hapa. Na unaona hapa Biblia inasema vizuri ya kwamba ni matunda ya mzabibu ambayo ni fresh, sio fermented. Ni mkate ambao ni fresh, sio fermented bread. Sometimes spirituality is against fermentation. Sometimes spirituality does not go with fermented things. In most cases. Bwana Yesu asifiwe sana. Because in most cases fermented things, they bring about drunkenness. Juzi hapa Kariobangi South nikanunua grapes. Mzee mwenye aliniuzia grapes ananiambia hata hapa niko na juice yake. Hey, nikakumbuka juice ya grapes in the Bible it is there. Nikamwambia unauza pesa ngapi? Hata una pesa ngapi? Akaleta. Hii ni ya grapes. Kina akafanya hivi, naona inatoa povu. Nauliza kwa nini inatoa povu? Hii wazee wanaipenda sana. Hii ukigonga moja ni kama umegonga pombe. Ai, naambia sitaki. Sasa hiyo sitaki, sitaki hiyo. Ukigonga moja hivi ni kama umegonga pombe, unakuwa mahali. Nikamwambia sitaki. Hiyo rudisha. Hallelujah. So it is fresh, not fermented. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is fresh, not fermented. Now, there is something that I want to drive about here. Nimeleta kwamba the fruit, the juice of the fruit represent the blood, and the bread which has no leaven represents the body of Jesus Christ and the flesh. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, nataka kuconnect mambo fulani hapa. In the Passover, tuko sasa Exodus 12. Siku ya 14 walikuwa wanachinja mwana-kondoo jioni. Alafu usiku wanachoma, punguza hii na kuna echo kiasi. Usiku wanachoma nyama yake. Wanapochoma nyama yake usiku, the 14th day, wamechinja na wamechoma na nyama yake. The next day, which is the 15th day, walikuwa wanakula bread ambao haina chachu. The 14th day, that is when now the celebration usually began officially. And when they are eating the meat, which is the flesh, and the bread, which has no leaven, the same same day, walikuwa na sikukuu ingine ambayo ilikuwa inaitwa the Ingathering Feast, the first fruit feast, mazao ya kwanza ya shamba. Kwa hivyo unaona kulikuwa na Passover, walikuwa na the feast of unleavened bread, na at the same time walikuwa na the Ingathering Feast, sikukuu ya kukula mazao ya kwanza ya shamba. Walikuwa wanaleta mazao ya kwanza and they were very serious. Hakuna mtu ambaye angekula kabla ya sikukuu hii ya the Ingathering. Hata mama zetu tuliwapata wakiwa hivyo. Wakati mahindi imekuwa tayari, walikuwa wanapeleka kanisani kwanza kabla mkule. Kwa hiyo mlikuwa mnafanya hivyo. Wakati wa maharagwe nini, whatever is in the shamba, kabla tukule ilikuwa inapelekwa kanisani.
Mchungaji anaiombea na inabarikiwa. Sasa jioni ya hiyo Sunday tunaambia ingieni kwa shamba mchune mahindi tukule. Kwa hiyo kulifanywa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So these feasts zilikuwa ni three feasts which were combined together. The Passover involves the lamb, the slaughter of the lamb, the unleavened bread, which involves the bread which has no leaven, and the ingathering feast, the first fruits feast. So walikuwa wanakula nyama na mkate ambayo ina chachu na wanakula matunda ya shamba zao. And the most famous and the most precious fruits among the Jews were the vine fruits. Ilikuwa ni zabibu. Kwa hivyo wanapokula nyama nyake, na walikuwa wanakula wanashiba, wanakula na mikate, walikuwa wanateremsha na kajuice ya zabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is a connection of the blood, I mean the lamb and the bread and the fruit vine. The vine, the fruits which are called vine, the juice of the vines. So there is a connection between the lamb, which is Jesus Christ, the bread, which is his body, and the fruits juice, which is the blood. Sijui kama hiyo hesabu imeingia, sababu hapa kuna mahesabu kiasi, lakini rahisi. Mwana-kondoo ni Yesu Kristo. Mkate ni mwili wa Yesu Kristo. Na kinywaji ni damu. The old covenant, there is a lamb, there is a bread, and there is a vine. The new covenant, there is a bread, and there is a vine juice. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zote zilikuwa zinaenda pamoja. Kwa hivyo Holy Communion ilianza even in the Old Covenant na ikaendelea in the New Covenant, but in a spiritual manner. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
John chapter 6 verse number 32, where we were. John chapter 6 verses number 32. John chapter 6 verses number 32. Na tukimaliza nitauliza maswali mbili tatu. Then Jesus said unto them, Most assuredly, I say unto you, Moses did not give you the bread from heaven, but my Father gives you the bread, the true, the word true is very crucial. The true bread from heaven. 33. For the bread of God is he who comes down from. Angalia hii machine. For the bread of God is he. For the bread of God is he. He inamaanisha nini? He means somebody, a male. For the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. Mkate ni yule ambaye anatoka mbinguni na anapeana uhai na uzima kwa ulimwengu na dunia. Nani aliyetoka mbinguni akakuja hapa duniani akapeana uhai na uzima kwa watu kwa kuondoa dhambi na uovu ya dunia yote? Anaitwa nani?
Yes.
Yesu Kristo. This is the bread. So when we are partaking of the bread, we are partaking of the body of Jesus Christ for the purpose of remission of sin, for the purpose of bringing life to the world. So the world without Jesus is dead. The opposite of life is dead. So the world without Jesus is dead. Any country without Jesus is dead. Any family without Jesus is dead. Any person, individual person without Jesus Christ in himself, he is dead, walking dead. Though he may be walking, though he may be breathing, but he has no life, The life eternal inside of himself. So the problem of the world, for it to be alive, it needs the bread from heaven that gives life to the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza mwenzako hapo, mchungaji amesema nini? Na akujibu. Sijasema useme na akujibu. Akujibu. Na akikosea mrekebishe. Sisemi. Hallelujah. Venye amekwambia naamini amekwambia the true thing. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of course there are some churches who do not celebrate the Holy Communion. They don't partake of the Holy Communion. They don't. They don't. So you wonder which Bible they read and they believe in. Okay, verse 33. So the bread of life gives life to the world. So the bread gives life to your body, to you. If this bread can give life to the world, how much more shall it give you life when you partake of it? 34. Then they said unto him, Lord, give us this bread. Always. Wanasema kwamba Mungu, Yesu, tupatiange huu mkate daily. Kama unatupatia uzima, tupatiange daily. And Jesus said unto them, I am the bread of life. So the bread of life we are speaking about is Jesus. I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. He who comes to me shall never hunger. Yeyote anayekuja kwa Yesu Kristo hataona njaa tena. Na yeyote atakayemwamini Yesu Kristo hataona kiu tena. So suluhu ya kiu ya namna yoyote duniani hii ni kuamini Yesu.
Amen.
Uko na kiu ya namna yoyote ambayo haijibiwi, jibu ni Yesu. Kiu yoyote, jibu ni Yesu. Mwanamke Msamaria alikuwa na wanaume wangapi? Alikuwa na wanaume wangapi mwanamke Msamaria?
5. 5.
Hallelujah. Alikuwa na wanaume wangapi Nikolati? Alikuwa na wanaume tano. Na kuna yule mwenye alikuwa na yeye.
Mwenye alikuwa na deni.
Wakati alipatana na Yesu Kristo alikuwa na mwingine wa sita.
Sita.
Na sasa alipopatana na Yesu Kristo akajua napapata mwingine wa saba.
Makrashi.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo alikuwa na kiu ambayo haiishi. Wa kwanza hakumalizia kiu. Wa pili hakumalizia. Kwa hivyo shida yake ilikuwa wanaume, shida yake ilikuwa ni Yesu. Wa kwanza hakumtimilizia kiu, alikosa kumpeleka saluni. Wa pili hakumtimilizia kiu, alikosa kumnunulia manguo. Wa tatu hakumtimilizia kiu, alikosa kumnunulia maviatu. Wa nne hakumtimilizia kiu, alikosa kumweka makucha. Alikosa kumweka makucha. Hallelujah. Wa tano hakumtimilizia kiu, alikosa kufanya nini? Kumpondoa, kuongeza vumbi. Na yule wa sita ambaye alikuwa na yeye alikuwa na kasoro.
Na hakulipa rent.
Hakulipa rent. Hallelujah. Wa sita alikuwa halipi rent. Maana kuna wanaume ambao wanaanga shughuli ya rent. Hey, kuna mwingine nilisikia mwisho wa mwezi ukifika anahama. Alipi anahama. Mpaka apate ripoti ya kwamba nyumba imelipwa anarudi. Hallelujah. Abe amasibile makai madogo mani. Yaani jamaa mwisho akijua rent iko karibu amehama. Ameenda kukaa na mabesti zake. Nyumba ikilipwa na mama anarudi. Hata kumwambia baby, you know, baby I love you, you know. Unajua hawa wanaume wanakuanga na lugha. Hawa wanaume walikuanga na tamu.
Mistari.
Wako na mistari. Wanakariri mistari. Hawa wanaume wamezisoma.
Wamezisoma.
So sometimes unapoona wako hana mistari lakini analipa rent, mheshimu Bwana. Hawa wa mistari hawalipangi rent. Hallelujah. Wakati wa mahitaji unafika anahama, anaenda kwa mabesti. Shukuru Mungu kama mwenye uko naye anatulianga hata wakati kuna shida na matatizo. Kwa hivyo usimkasirikie.
Shukuru Mungu Bwana. Ati uko na yeye tu. Hata kama ananunua sukuma, hawezi afford kanyama. Thank God. Kuna wale hata hiyo sukuma hawezi. Akiambiwa ni sukuma baba, tunataka sukuma leo, anahama. Anaenda kwa mabesti. Anakaa huko mpaka anajua sukuma imenunuliwa na imepikwa. Anarudi saa 4 ya kule. Na ana demand kukula na kununua. Thank God. Acha kulalamika sababu yako ati afanyangi, tulia. As much as ako tu kwa nyumba, shukuru Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo mwanamke alikuwa na kiu ambayo haitimiliziki alipopatana na Yesu, maana suluhu ni Yesu, anapeana uzima na uhai na anatimiliza kiu. Alipopatana na huyu wa saba ambaye anaitwa Yesu Kristo, alitulia mpaka akachomoka akaenda kijijini, akawaambia watu, tokeni mkuje muone yule ambaye amenitimilizia kiu yangu, anaitwa Yesu, na uko na yeye. You have this Jesus within you. Na kama hauna yeye, unafaa umpate, maana anatimiza kiu. Hallelujah. Usicheze na mama ambaye amecheza na wanaume tano na ako na wasita anachezea akili. Watano amewachezea kamari, kamata hapa, kuja lete. Na wote amewatoa knockout. Na ako na wasita na ako karibu kutoa no.
Knockout.
Hallelujah. Usicheze na yule mama. Lakini alipopatana na Yesu akajua kumbe huyu achezeangu kamari. Kumbe huyu sio yule come, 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 go. Huyu sio huyo. Huyu ni mwingine, ako na maneno mengine. Huyu sio yule mistari.
2K.
Huyu hana mistari. Huyu ako na uhai na uzima. Kama umekaa karibu na mama ama mwanamke, mwambie jihadhari na mistari. Maana wako wanaojua mistari. Jamaa anaongea hivi kama anaongea asali. Mpaka unajipata unacheka na uchekangi. Mpaka unajipata unasema ndio na usemangi ndio. Wako na upako wa kishetani. Hii mistari usidhani ajua kwamba wamepewa na mapepo na mashetani. Usicheze na shetani kwenda kupea mama mistari mpaka akakula tunda aliyoambiwa msikule. Shetani ni wa mistari. Haleluya.
Amen.
Shetani ni wa mistari. Anaongea na mama mpaka mama anasema nitakula, na Mungu alikuwa amesema msikule. Na hiyo mistari ameambukizwa mama, ameenda kwa mzee, amepea mzee mistari. Roho ya kupeana mistari ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama amepea baba mistari. Baba, hey, baba aliyepewa the original word of God akapewa na mama mistari, maana mama amepewa mistari na shetani mpaka mzee akakubali, akakula tunda. Usichezee mistari. The devil is the author of mistari. Hallelujah. He is called the old serpent. The old serpent is full of mistari. Anaongea ni kama amescram, ni kama ako na computer machine kwa akili yake. Hallelujah. Shetani ameshinda kwa jina la Yesu. Hatutaangukia kwa mistari yake. Hatutaenda katika systems ambazo wanazotuambia tuzipitie. We shall walk in the ways of God. So Jesus Christ is the bread that comes from above. And whoever believes in him, he shall never thirst again. Whoever comes to him, he shall never hunger. Hallelujah. I am the bread of life. Whoever comes to me shall never hunger, and whoever believes in me shall never thirst. Verse number 36. But I say unto you, you have seen me, and yet you do not believe. All that our fathers gave, all that the fathers gave me, all that the Father gives me, I will come to you. And one who comes to me, I will by no means cast him out. Praise the name of the Lord. For I have come down from heaven Not to do my own will, but to do the will of him who sent me. So the bottom line is, Jesus is a bread that comes from above. Whoever comes to Jesus, he shall never hunger. And whoever believes in him, he shall never thirst. 47, verses number 47. This is what the Bible says, verses number 47. Most assuredly I say unto you, he who believes in me, he has everlasting life, because I am the bread of life. Your father ate manna in the wilderness, and they are dead. This is the bread that comes down from heaven, that one may eat of it and not die. Hallelujah. To some extent, the Holy Communion silences the spirit of death. Physical death, not only spiritual death, but also physical death. To some extent, the Holy Communion heals our diseases and our sicknesses, which sometimes when they are persistent, they lead to death. The Holy Communion, very much important. Ni ya maana sana, sio ya kuchezea. So I am the bread of life. Verses number 50. This is the bread which comes down from heaven, that one may eat of it and not die. 51. I am the living bread which comes down from heaven. If anyone eats of this bread, he will not, he will live forever. And the bread that I shall give is my flesh. So the bread we are speaking about is the flesh and the body of Jesus Christ, which I shall give for the life of the world. So the world has been provided with life, which is the body of Jesus Christ. And how do we commemorate the body of Jesus? By partaking of the Holy Communion. The Jews, okay, tufike tu hapo. Verse number 53. Jesus said unto them, Most assuredly, I say unto you, unless you eat of the flesh of the Son of Man and drink of his blood, you have no life in you. So the flesh is to be eaten, which is the bread. The blood is to be taken, which is the juice that we partake every now and then when we have a Holy Communion. Whoever eats of my flesh, verse number 54, and drinks of my blood, he has eternal life, and I will raise him up at the last day. What if them who do not partake of the Holy Communion, shall they be raised in the last day? According to the Bible.
No.
For my flesh is food indeed, and my blood is drink indeed. So when you are taking of the bread, it is food. When you are taking of the drink, it is indeed a drink. Hallelujah. He who eats my flesh and drinks of my blood abides in me, and I in him. The way to abide in Jesus Christ is to partake of the Holy Communion. So I wonder them who do not take the Holy Communion, to whom they abide. Hallelujah. Whoever abides in me, Bwana Yesu asifiwe sana. Abides in me and I in him. Verse 57. As the living Father has sent me, and I live because of the Father, he who feeds on me will live because of me. We live because of Jesus. Because of Jesus Christ, we live. So we don't live by ourselves. We do not live by the food that we usually eat. We live because of the blood and because of the bread, which is the body of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. He lives because of me. And this is the bread which comes down from heaven, and not as your father who ate manna and they are dead. He who eats of this bread will live forever.
Hallelujah. Na hapa chini mstari wa mwisho hapa chini nasema kwamba these things he said in the synagogues as he taught in Capernaum. So they should be taught in the church. The issues of the blood and the issues of the body of Jesus Christ, they should be taught perfectly in the church. Praise the name of the living God. So we thank God because of what we have understood. Ninaelewa kwamba kuna mambo umeelewa about the Holy Communion. Kuna mambo ambayo umejua about the Holy Communion, damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pande hii ningependa watu wawili waniambie tumejifundisha nini. Jitolee tu, sema leo nimejifundisha 1 2 3. Watu wawili, mke na mume. Ni nani wa kwanza? Mke. Usipoinua mikono nitakuita. Na in most cases ukiinama nitakuita. Na hata ukiinamuka ukose kuniangalia nitakuita. So two ladies, one lady, one lady and then a man. Mtu mmoja atuambie, a one lady. Ni mambo mengi tumejifundisha, more than 1,000 things. Sema tu moja. Out of 1,000, just one, which is crucial. Ni nani? Jitolee.
A person without Jesus is dead.
A person without Jesus is dead. Why? Because Jesus is the life of the world. Full stop. Very good. A man. Sijasema mzee, usiseme mimi ni kijana, mimi sio mzee. Nasema mwanaume. Wale wote wako hapa ni wanaume. Mwanaume mmoja sema kitu. Bye.
Bread of Jesus brings life to the world.
The bread of Jesus, which is his flesh, brings life to the world. Very good. Pande hii, one lady. One lady, jitolee. Or shout it out. Jane.
Take of the blood and the body of Jesus will be raised.
Those who partake of the Holy Communion, which is the blood of Jesus and the body of Jesus, shall be raised in the last day. Mwanaume, tuko na wanaume wengi. Mwanaume mmoja, Cruz.
Ukikula mkate wa Yesu utaishi milele.
Tukikula mkate wa Yesu ambao ni mwili wa Yesu Kristo, tutaishi milele. Very good. Bwana Yesu asifiwe sana. So we thank God. Tusimame kwa miguu yetu. The time has come now we actualize what we have been taught. We actualize what we have been taught in the name of Jesus. As we get into partaking of the body of Jesus and the blood of Jesus Christ, mwambie Mungu, niko hapa. Mambo ambayo nimejifundisha nataka iwe halisi katika maisha yangu. Nataka na ninaomba ikatokelezee katika maisha yangu. Mwili wa Yesu Kristo, ewe mfalme wa amani, ni uhai na ni chakula kweli kweli. Ndiposa maandiko yanasema kwamba man shall not live on bread alone, but by every word that comes from above. Jesus Christ is the word of God. He is the bread which is life in the name of Jesus. Mwambie tu Mungu ni asante. Ninapokula mwili wako na kuinywea damu yako, ninaomba kuanzia leo uhai na uzima ukakae ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Anything that is speaking death in my body because of the blood and the body of Jesus Christ, I command and I declare to it that it has no power, dominion over me in the name of the Lord. Be it sickness or disease, be it any virus or any bacteria of any kind, I speak now because of the blood of Jesus Christ and the Lord Jesus Christ. I speak now, it shall melt away, it shall go, it shall disappear in the name of Jesus Christ. And now I'm taking life, I'm taking life, I'm taking life in the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we praise your name. We lift you and we glorify your name in Jesus' name. Kama kuna mtu ambaye angependa aokoke, apokee Yesu Kristo, ya kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana utashiriki kama kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo, mahali ambapo uko, tukiwa tumefunga macho yetu, tumeinamisha vichwa vyetu, uko pale ungependa upokee Yesu Kristo katika maisha yako, akuokoe, akupatie uhai, akupatie uzima. Nyosha tu mkono wako, nitaomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. I thank God and I praise him kwa sababu ya uaminifu wako. Ungependa kuokoka kupokea Yesu Kristo, nyosha tu mkono wako katika jina la Yesu wherever you are. Father, I thank you. Father, I praise your name. Hallelujah. Wewe ambao umenyosha mkono, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi na makosa. Kuanzia leo mimi ni kiumbe kipya, ninaamini Yesu, ninasongea kwa Yesu Kristo, njaa yangu ikaondolewe na kiu yangu ikaondolewe. Nimempata Yesu ambaye atamaliza kiu ya maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Bwana, ninamfunika na neema yako na kibali chako, vile ambavyo hadharani amejitokeza na kukubali Yesu Kristo ili njaa yake iishe na kumwamini Yesu Kristo ili kiu yake imalizie kuanzia leo. Naomba kumbukumbu mpya, naomba historia mpya kuanzia leo. Neema yako itoshe na nguvu zako zitoshe. Asante maana ni Mungu mkuu na ni Mungu usiyeshindwa. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, nyosha mkono wako juu. Nitaomba na wewe tunaposhiriki meza ya Bwana, hiyo meza ya Bwana itaponya kila namna ya magonjwa na maradhi katika jina la Yesu Kristo. For them that are sick in their body, I speak the life that is in the body of Jesus Christ. I speak the life that is in the blood of Jesus. Let this life penetrate in their bodies and heal every kind of sickness and disease in the name of Jesus, Son of the living God. Life and life in abundance from now henceforth forever and ever. We thank you, Father, and we praise your name. In Jesus' name we pray and we believe. Amen, amen, amen. Tunaweza kaa chini. Tunashukuru Mungu sababu ya mahali ambapo tumefika. Mungu ni mwema na ni mwaminifu katika kila jambo na katika kila tukio. Kwa hivyo ningependa kwa sasa hivi tuingie katika kipindi kingine cha kushiriki sasa meza ya Bwana. Tumekuwa tu na yale mafundisho, tutaendelea na yale mafundisho, tutaendelea na yale mafundisho. Amen. So inaweza fika hapo na itakuwa vizuri.